Wanaharakati TV.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ameitaka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu kufika katika Kamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii Ijumaa Novemba 4, 2022 ili kujieleza kwa nini hawataki kusikiliza maelekezo ya serikali. Dr. Tulia ametoa uamuzi huo baada ya bunge kujadili hoja ya uwepo wa wanafunzi wenye vigezo kukosa mikopo ya elimu ya juu, hoja iliyotolewa na mbunge wa Biharamulo CCM Ezra Chiwesela. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo.
Hali inaweza kuwa si nzuri. Kwa hiyo inawezekana changamoto ni zingine, lakini kwa hili la kuonesha pengine kiburi fulani, hilo ndio linalonipa changamoto. Sasa kwa sababu kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii iko hapa, hii bodi hii ambayo tunazungumza mambo yake hapa, nafahamu kipindi hiki kwa sababu kuna changamoto za hawa ambao hawajapata mikopo. Mheshimiwa Waziri, naamini hawakusikilizi kwenye mengine, kwenye haya watakusikiliza. Wao wataitwa kwenye kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii siku ya Ijumaa saa 7 kamili, wajikute kwenye hiyo kamati ya huduma za maendeleo ya jamii. Alafu tutatoa fursa kamati kisha sikiliza, tujue kama ni kiburi au ni kitu kingine tofauti. Kwa ngazi hii. Lakini kwa maana ya kuichunguza yale ya vigezo kama inatoa mikopo sawa sawa, hizo sio hoja ambazo wanaitiwa mbele ya kamati. Sasa hivi tunataka kuelewa kamati, tunataka kuelewa kama bunge kwa nini hiyo board ya mikopo haisikilizi maelekezo. Yale mambo mengine ya hoja za vigezo, hilo tutalifanya baadaye kamati itakapotuletea taarifa yake kwenye bunge linalokuja, kwa maana ya Januari, Februari. Hilo tutalifanya wakati huo kama tutakuwa na sababu ya kuunda tume. Lakini sasa hivi nataka tu kuelewa kama hicho ni kiburi au ni jambo lingine. Kamati itatuambia vizuri, na wiki ijayo waheshimiwa bunge mtapewa taarifa kuhusu jambo hili, kamati ikiwa imeshawasikiliza hawa wa bodi.